Top TV, truth of the people.
Welcome to this episode of The Squad. I am Doris Wanyagia.
Kama kawaida mimi ni Jonathan.
And of course, your one and only Abel Omasete.
Yes, so as we promised, we are here to deliver. So in today's episode, we're going to be talking about how African are you? When I talk about how African are you, I want us to talk about those things that we do as fellow countrymen that define the level of Africanicity. Africanicity. How do we say that one?
Africanism.
Africanism. Thank you, Abel. Thank you, Abel. The level of Africanism in us. So we're going to be talking all about those things that you think this is a queer behavior, yes, but it defines my level of Africanism. So yes, so I think I'll start off. Let me see. The first thing that I think would define the level of Africanism in me is the fact that I think every African home has a weapon hidden under the bed. Every African home. Jonathan, doesn't your home have a weapon hidden under the bed?
Well, because we are on camera, I cannot confirm that, but okay, it's common. It's common.
It's common. It defines Africanism.
Yeah.
Omasete?
First of all, I'm surprised to hear that there are, at this time and era, there are some people who are still hiding instruments under the bed. For me, to contribute about how Africanism one can be, or for instance, how Africanism Omasete is, I still, you see, after my mom has made that delicious food, after we have served and eaten, you see that remaining part, the bottom at the bottom before, if you can get my point, ile utamu inakuanga hapo chini, kuilamba, lazima tulambe sufuria.
Yeah. Unasema hata sufuria ya mayai utalamba?
Tunalamba zote.
Hiyo lazima, lazima.
Hamtaki kujua, zote ni sufuria. Your level of Africanism.
Mm.
Then there's this other one that we have to bargain. Like mimi kama Mwafrika, hutaniambia 200 na nikupe 200. How do I give you just 200 shillings? I'll have to bargain. I have 180. Then I give you 200 shillings. I expect you to give me 20 shillings.
There is, let me tell you, there are people, my friend, they are very good in bargaining. And of course, that defines how African one can be. I mean, a pair of shoes can cost 5,000 shillings. But the way that person bargains and buys it in 1,200, I mean, it's a skill that you can never learn in school. So that defines how African one can be.
Mm, especially our mothers.
Yes.
Ushaenda na mamako kwa soko and maybe you found something inauzwa, tuseme ni a trouser or a pair of shoes, na zinauzwa around 1500, and your mother, with no shame, anashout, anasema, "I have 250," na anabonda.
Naogopi.
Anakwambia, na mwenye anakuja anakwambia sema bei ya mwisho. Anakwambia niko tuna hiyo 200.
Mm.
Naogopi. I've seen those memes that are trending. Ati, when your mom is bargaining, you're hiding your face because when you know this, it's about to go down.
Mm. Mm.
Like you're waiting for the very worst that can just go down. Hawaogopangi hawa watu wetu.
Mm.
Mama zetu shameless. Okay, wacha tusiseme shamelessly, lakini without fear of anything. From 1500 to 250 shillings.
Mm.
Surely hata huyu mtu wa duka atakula profit ya nini?
Yeah, and Doris, and I can add on that, eh. Sijui kama kwenu ni kama kwetu. In every African home unapatanga kuna ile kiti mzee anapenda kukaa. And in the evening, hata kama mlikuwa mmekalia hiyo kiti, mmesikia amekuja ameko kwa parking, mnaamka mnaenda.
Mnaamka.
Na kuna mahali ana hang koti. I don't know if ni kama kwetu, but it's like a rule. Iko hivyo.
In every African home.
Kuna mahali anakaa.
Hii kiti ni ya mzee.
Mm.
Na akiingia hivi hamwambiwi na mtu simameni, mnajitoa nyinyi tu roho safi.
Mm-hmm.
Mwacha hiyo mmeenda mbali sana. There's this thing called vyombo vya wageni. I mean, my mom can keep those utensils in the inside the kabati for as long as even a decade.
Bas. Mm-hmm.
Ya wageni tumia ama usitumia.
Ya wageni.
That defines how African one can be.
I mean, yeah, kuna hizi tu vikombe set hata madhe alinunua, hajawahi rarua, hajairarua hii karatasi.
Mm.
Hizi ni vikombe za wageni.
Ziko tu na wageni wenyewe hawakuji.
Mm.
Wageni wakuji. Ai, Mimi nitajiserve kwa hizi vikombe bana. Ma mjue mimi zako za wageni nishakunywa na zote. Nimetest zote zinakaa vizuri.
What about, eh? Sijui kama if it's common when you try to ushaijaribu kusema labda leo nataka kupika chips.
Aye, Jonathan, umenikumbusha point hapo venye umesema ati nataka kupika chips home. So there is also this level of Africanicity in us that gas ya mama yako si ya kutumiwa ovyo ovyo. Ukitaka kutumia moto ovyo ovyo, washa kuni huko nje.
Yes.
Kwani nani?
Huwezi pika nayo githeri.
Ati gas ya mama yako unasikia tu kupika anything unatumia gas, ama ni kwetu tu?
Hata unaona kuna wakati stima zikipotea, so huwezi oga na unataka kuoga usiku na maji moto, so alafu unajificha hivi kidogo unaenda kuwasha gas. Nakwambia na gas hata inaweza kuwa ni ile kubwa na ni mpya, lakini you can never use it. Hiyo ni ya kuchemsha chai na wakati mama anataka kupika kitu. Kama si hivyo utoke nje na jiko uende nje.
Ah, we uende nje na jiko.
And even before we wind up, Doris and Jonathan, there is this thing which is deep inside Africa where they are saying do this, but Africans in their own brains and minds, they do the complete opposite. Umeona tu pale wameandika usikojoe hapa. Wewe na kichwa mwendo unakojoa hapo.
Usitupe takataka.
Wanaambiwa unaambiwa hapa kuna mbwa kali, so wewe una assume you just want to go inside and find out how dangerous that dog is. I mean, but anyway, sisi ni Waafrika.
Ni tabia zetu. Then there is this other one. Nirudi tu kitchen. I think niko na kadhaa za kitchen. Ati each sufuria iko na role yake. Kuna sufuria ya chai, kuna sufuria ya ugali. Huwezi mix hizi vitu. Si sufuria ni sufuria bana.
Actually inakaanga ni kama crime. If you kwanza ile sufuria ya kuchemsha maziwa, ukikaanga nayo mboga ni shida. Na sijui it's a rule ama inakuanga nini.
If only our parents could come to our babysitters and find out that we are doing complete the opposite of what they used to teach us, that hii sufuria ni ya hii, hii ni ya hii. Babysitter yako hiyo sufuria moja ni ya ugali, ni ya kuchemsha maji ya mayai na mboga.
Na kila kitu na ijali.
Kwani iko nini?
Then there is this other one ati matumbo inaendanga na ugali pekee.
By the way, huwezi.
Hebu niulize, by the way, on a serious note, matumbo unaweza kula na nini ingine?
I wish our director could be here. He's called Mkuu. He calls himself Mkuu. He could be in a better position to tell us mbona haiingiani.
Yeye ndio anapenda matumbo.
But anyway, yenyewe haiingiani. Sasa na mchele aje?
Ati unakula matumbo na mchele. Like, I think it is possible, lakini it is in us Africans.
Yes.
Huwezi kula matumbo na kitu ingine. Kama si ugali, wacha ikae, wacha ikae. Alafu si tunakuanga na mat na nganya. Ukiingia mat unaingianga juu ni cheap, ni nganya, ama unaingianga juu imejaa watu, iko karibu kujaa? Nijibu.
Nganya tunaingia out of style.
Out of style.
Yeah.
Aya, na watu kujaa?
Sisi we can wait, we can wait.
We can wait. Aya, wewe unajibu aje makanga akikuuliza ati mbona uingii?
Sisi tunasema tunaendanga na ile ingine.
Mnaendanga na ile ingine. Kwani nyinyi si wa Kenya ama wa Afrika? Mtu anasemanga ati ngoja na pick kitu pale na kama. Unajua msemangi hivyo?
Kuna
Kuna mtu nangoja akikuja tutaenda.
Akikuja tutaenda.
You see, unajua kuna mtu nangoja wacha kam na kuletea ati ama wacha niangalie hiyo duka ingine. Sasa ulikuwa unanunua dustbin, amekuuzia expensive. Wacha ninunue niangalie hiyo duka ingine chumvi na kuja kuchukua hii dustbin nikienda kwangu.
Wacha hata kuangalia ndakuja. Mimi naenda naona kiatu mzuri. Kuna ingine tulienda kununua na mkuu. Sasa kuenda tukaenda tukapata kiatu tukaambiwa ni 1800. Sasa tukaambia huyo jamaa, tulijipata tu tumemwambia ni sawa, tupatie namba yako. Tukachukua namba. Unajua tu vizuri hautanunua. Hata huwezi hata msave, unachukua mpaka una flash.
Utapiga.
Unamwambia ati oh, tutapatana kesho.
Ndio.
Na unajua tu vizuri hata hiyo njia upiti tena for the next one week.
Sasa mbona uombe hadi namba yake?
Because we are Africans.
It is in us.
Hatujui ile kusema ati I'm not going to buy, it's expensive. Hapana.
Unaogopa kumhurt feelings.
Unaogopa kumhurt.
All in a nutshell, these are things that make us Africans, make us who we are. We are happy of who we are. We try and leave some things, but some things stick with us. Hizi zimekwama na sisi. Hadi kukula mukoko. Mlisema ile ukoko?
Ukoko, ukoko.
Ile kitu fulani ya ugali after sufuria imepikwa na mtu anajua kupika ugali vizuri.
Yeah.
Lakini unajua my concern, siku hizi ugali zenye zinapikwa hazitoi ukoko.
Hapana, zinafaa zitoe.
Kunaenda aje?
Zinafaa mnapika vibaya.
Watu wameshindwa kupika ugali vizuri.
Uchumi, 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 man.
Nyinyi watu vijana wa bedsitter hampiki ugali vizuri, hazina ukoko. But ilikuwa common ati ugali ikiiva ukoko ni ya watoto wapewe wagawane. Na ukionja ukoko uweke sukuma hazijaiva vizuri na nyanya ufanye hivi ukule. Pure sweetness. Anyway, as we wrap up, thank you for listening to this episode. These have been things that make us who we are as African and as Kenyans. We are happy because of them, we are proud of them, and we embrace them as part of who we are. I'm Doris Wanyagia.
I'm Jonathan, and please don't forget to follow us on all our social media platforms.
And of course, Abel Omasete. This is the squad. We do this thrice in a week, so make sure you subscribe to our handles at Top TV Kenya, and we'll be in the trajectory of bringing you up to speed on what you know and what you don't know.
Until next episode, thank you for listening to us from this side. Bye-bye.
Bye.
Bye.